Kabla ya tukio la Simba kuangusha pointi moja mbele ya Fountain Gate juzi jioni, mjadala ulikuwa kitendo cha kocha wa Yanga Saed Ramovic kuikacha timu hiyo ndani ya muda mfupi na kuibukia CR Belouizdad ya Morocco. Lakini sasa kuna jipya. Mwanaspoti linajua kuna timu nyingine ya nchi hiyo ambayo ipo serious ikipania kumng'oa kocha wa Simba Fadlu Davids tena kwa ahadi ya mkwanja mrefu wa mshahara na posho ndefu. Mwanaspoti linajua kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya Fadlu na FAR Rabat na wamewasiliana kwa simu mara kadhaa wakitaka huduma yake. Inaelezwa kuwa endapo Fadlu atakubali ofa hiyo, anaweza kuwa analipwa shilingi milioni 114 kwa mwezi, ambacho ni kiasi maradufu ya kile anacholipwa Msimbazi. Kocha Mtunisia Moin Shabani wa RS Berkane ndiye anayeongoza Morocco akipokea zaidi ya shilingi milioni 120 kwa mwezi. Rabat inataka kocha mpya baada ya kumtimua aliyekuwa kocha wao Mfaransa Hubert Velud ambaye ameongoza timu hiyo kwenye mechi 19 za msimu huu, na Mwanaspoti linajua kwamba kocha wa zamani wa Yanga Nabi Mohamed ni miongoni mwa watu waliopigiwa simu kuulizwa kuhusiana na Fadlu, na akawaambia ni bonge la kocha anaendana na mahitaji yao ya muda mrefu. Velud tangu aanze kuifundisha timu hiyo imepoteza nguvu kubwa tofauti na ilivyokuwa chini ya Nabi ambaye kwa sasa yupo Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. FAR Rabat inashika nafasi ya tatu kwenye ligi, msimamo unaongozwa na RS Berkane, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Renaissance Zemamra. Mwanaspoti linajua kuwa mabosi wa juu wa FAR Rabat tayari wameshampigia simu Fadlu ikimpa ofa kubwa ambayo itahitaji uamuzi mgumu kwa kocha huyo raia wa Afrika Kusini kuigomea ili abaki Simba ambayo tayari ufundi wake umewanogea, kwani wanacheza soka la kisasa na namba zinaonekana kwenye majedwali. FAR Rabat ambayo anachezea Henock Inonga inamtaka Fadlu kama chaguo lao namba moja kutokana na kocha huyo kulijua vizuri soka la Morocco baada ya awali kabla ya kutoa Simba akiwa kocha msaidizi pale Raja Athletic ambapo ndio mabingwa watetezi. Fadlu mwenye miaka 43 baada ya kuwapa ubingwa huo Raja alitimka akichukuliwa na Simba ambayo ameiongoza kuwa vinara wa ligi, akibadilisha pakubwa timu hiyo ikirudisha kiwango bora, ikiongoza msimamo wa ligi mzunguko wa kwanza. Hata hivyo, jana Fadlu alishushwa nafasi ya pili baada ya Simba kupata sare ya kushtua ya bao 1-1 ugenini dhidi ya Fountain Gate, nafasi ya kwanza sasa ikishikwa na mabingwa watetezi wa Yanga wakiwa na pointi 45. Mbali na hapo, Fadlu pia ameiongoza Simba kutinga tena robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika ikisubiri draw tu kujua itakutana na timu ipi kwenye hatua hiyo. Taarifa zinasema kuwa Fadlu bado yuko njia panda kukubaliana na ofa hiyo au kuikataa, ambapo akili yake inataka kumalizia msimu akiwa na wekundu hao, ingawa FAR Rabat wanamwekea presha kubwa. Kocha huyo anaelezwa kuwa na hofu ya Mungu na asiye na tamaa ya fedha. Akizungumzia Fadlu juu ya ofa hiyo, Nabi ambaye amewahi kung'ara na Yanga na kukutana na msauzi huyo kwenye ligi ya Morocco alisema kocha huyo ni kocha wa kisasa anayejua kuendeleza viwango vya wachezaji wake. Namnukuu, namjua Fadlu, nilikutana naye tukiwa wapinzani kule Morocco akiwa na Raja na mimi FAR Rabat. Ni kocha mzuri anayefundisha kisasa, anajua soka la Morocco na ushindani na changamoto zake. FAR Rabat itakuwa imempata kocha mzuri, lakini sijajua kama atakubaliana kuachana na Simba, alisema Nabi ambaye amejenga jina Bongo. Na nukuu, unajua huwezi kulinganisha kabisa maslahi ambayo unaweza kuyapata Tanzania na kule Morocco, lakini pia hata mazingira ya kazi kule wameendelea sana kwa miundombinu. Moja ya presha ambayo FAR Rabat imeiweka kwa Fadlu ni kwamba ipo tayari kulipa gharama zozote za kuvunja mkataba wake na Simba endapo itahitajika. Umewahi kujiuliza ni kwa nini Waarabu wanavamia Bongo, haswa Simba na Yanga?
Hizi zinatamba kwenye mashindano ya klabu Afrika katika kipindi cha miaka 6 ya hivi karibuni, jambo lililozifanya ziwe gumzo Afrika. Hata hivyo, wakati Yanga na Simba zikionekana kuleta ubishi katika mashindano ya kimataifa, bado zinasumbuliwa na nguvu ya fedha ambayo timu nyingi kutoka kaskazini mwa Afrika zimekuwa nayo kulinganisha na vigogo hivyo viwili vya Tanzania. Katika kipindi hicho cha miaka 6, timu za kaskazini zimeonyesha jeuri ya fedha kwa kung'oa baadhi ya wachezaji muhimu na makocha wa timu hizo kutokana na ushawishi wa kifedha ambao zimekuwa zikiwapa. Na nukuu, wachezaji pia hukubali kupokea ofa hizo kubwa kwa haraka kwa vile wanaona ni ngumu kwao kucheza Ulaya ambako ndiko zilipo ndoto za wengi, lakini hata ushawishi wa mawakala wao ni mkubwa sana kwa vile na wao wana uhakika wa kupata cha juu kwa haraka na wanajua ndani ya muda mfupi mchezaji atauzwa tena hata dumu Uarabuni, anasema Filipo Nkini, mchambuzi wa Mwanaspoti. Tathmini inaonyesha makocha au wachezaji hao wamejikuta wakiziacha kwenye mataa Simba na Yanga na kufuata mishahara minono Uarabuni, ambako hata hivyo wengi wao wamekuwa hawadumu zaidi ya msimu mmoja kutokana na mazingira, uhitaji na ushindani. Timu za Afrika Kaskazini zina bajeti kubwa tofauti na Tanzania au Afrika Mashariki ambako bado klabu kubwa ikiwemo Simba, Yanga bado zinategemea kipato kutoka kwa wadhamini ambao ni wachache na mapato ya mlangoni sambamba na ada za wanachama wao. Pia kupanda kwa soka la Tanzania limekuwa kivutio kingine cha timu hizo za Waarabu kukimbilia huku kuchukua makocha na wachezaji, kwani wameona nguvu zao viwanjani katika mechi dhidi ya vigogo wa Tanzania katika michuano ya Kafu. Hapa chini ni orodha ya wachezaji na makocha waliowahi kuzitumikia Yanga na Simba na kisha kufuata malisho ya kijani zaidi huko Uarabuni. Luis Miquissone. Februari 23 mwaka 2021, Luis Miquissone alifunga bao la kideoni katika mechi ya hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly na kuiwezesha Simba kupata ushindi wa bao 1-0. Bao hilo lilifanya Al Ahly ivutike kumsajili Miquissone, ambapo ilitoa dau la dola 900,000 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 2.3, dau ambalo Simba haikulikataa. Clatous Chota Chama. Dirisha kubwa la usajili kwa mwaka 2023 halikuiacha furaha kwa mashabiki wa Simba, kwani baada ya Miquissone kusajiliwa na Al Ahly, nyota mwingine wa timu hiyo Clatous Chota Chama naye aliondoka kwa kujiunga na RS Berkane ya Morocco. Kiasi cha fedha kinachotajwa kufikia shilingi bilioni 1.5 kilitumika na RS Berkane kuishawishi Simba iwauzie mchezaji huyo, jambo ambalo lilitimia. Sven Vandenbroeck. Noti za FAR Rabat ya Morocco ziliacha majonzi Simba baada ya timu hiyo kumbeba ghafla kocha wake mkuu Sven Vandenbroeck ambaye alikuwa ametoka kuiongoza Simba kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2020-2021, japo kiwango cha mshahara ambacho alikipata AS FAR Rabat hakikutajwa. Inasemekana kuwa Vandenbroeck alipata mshahara mkubwa zaidi ambao ulimshawishi kwenda Morocco. Nasreddine Nabi. Baada ya kuiongoza Yanga kutoa ubingwa wa ligi kuu mara mbili mfululizo Juni mwaka 2023, kocha Nasreddine Nabi alifuata majani ya kijani zaidi Morocco, ambako alienda kujiunga na AS FAR Rabat ambayo ilimpa maslahi bora. Akiwa Morocco, Nabi aliongoza AS FAR Rabat kumaliza katika nafasi ya pili. Fiston Mayele. Mwaka huo huo Yanga ilipata pigo lingine kufuatia kuondoka kwa mshambuliaji wake aliyekuwa moto wa kuotea mbali kwa kumfumania nyavu Fiston Mayele. Mayele aliondoka baada ya Yanga kumuuza kwa Pyramids FC kwa dau la shilingi bilioni 2. Saed Ramovic.
Baada ya kuitumikia Yanga kwa siku 82 tu, kocha Sead Ramovic amekumbwa na upepo wa noti za Waarabu baada ya kujiunga na CR Belouizdad inayoshiriki ligi kuu ya Algeria. Mshahara wa dola 40,000 kwa mwezi umeonekana kumshawishi Ramovic aiache Yanga kwenye mataa na kwenda Algeria. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi ni Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.